Wa kutokuweka ushabiki na miemko, bali kusikiliza kwa umri wangu na kwa umri wa kaka yangu Mbowe na kwa uzoefu, ubobevu aliokuwa nao kwenye medani ya kisiasa na uongozi.
Mm.
Maneno mengi ambayo ameyaongea jana mwenyekiti Freeman Mbowe, kwanza ukimsikiliza kwa makini, alikuwa anaongea kama mtu aliyepevuka sana kwenye medani za kisiasa, kuwaonya wanachama wa chama chake kuto kushambulia vyama vingine na kuwaacha vyama vingine vya siasa vifanye kile wanachokiamini.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Huu ni ukomavu wa hali ya juu. Lakini ngoja nikwambie, lakini ukimsikiliza namna ambavyo alivyokuwa anaongea katika utashi wa kulijenga taifa kwa pamoja, utagundua kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunazungumza hapa fair.
Mm.
Kuna mambo mengi sana ambayo chama kama Chadema chenye ukomavu bado kinaona kuna mlango mkubwa wa kupita kwenda kulijenga taifa kwa pamoja, kwamba taifa haliwezi kujengwa na chama kimoja.
Sababu na chama kimoja. Yeah.
Kuna michakato mingi inaendelea kati ya chama cha Chadema na serikali iliyo madarakani, kwa maana ya serikali ya CCM.
Mm.
Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo jibu la Zungu kwamba watachaguliwa wabunge wengine ama hawatachaguliwa wabunge wengine, bado kuna michakato mingi inayoendelea.
Mm.
Nini ambacho watachoenda kukubaliana serikali iliyo madarakani ya CCM na Chadema, vitu gani ambavyo walivyokuwa wanakinzana ambavyo walivikataa katika uchaguzi na vitu vinavyofanana kama hivyo ambavyo wabunge wao 19 inaonekana wao walikubali kabla michakato hii haijafanyika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimeongewa vyenye mashiko jana ambavyo havina ukakasi, ambavyo unaona kabisa utashi unaonekana katika kusudio la kulijenga taifa lenye vyama vingi katika afya na makubaliano, kukubali kutokubaliana bila kudhuriana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo watachaguliwa wabunge wengine kwa ajili ya kwenda kurepress, kwenda kuchukua hiyo nafasi, lakini hawatochaguliwa haraka, na ndio maana jana alikujadiliwa kwa sababu ipo michakato inaendelea mizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Na Mheshimiwa Mbowe, kama ulimsikia vizuri, alitumia neno hakukaidi alivyoitwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu mwisho wa siku tuna dhumuni kubwa la kulijenga taifa lenye afya.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya ambayo Zungu anayatarajia yanaweza yakaja ama yasije katika michakato ambayo inayoendelea, lakini ukiangalia dalili ya maongezi ya mwenyekiti, ukiangalia dalili na kusudio la Mheshimiwa Rais na chama chake, ukiangalia dalili na afya ya taifa, nadhani lipo kusudio zuri tu huko mbele.
Mm. Eh.
Ila mwisho wa siku tukubali kwamba Chadema wameazimia.
Safi. Eh.
Mimi na mtiririko mzima hapa nilikuwa nafuatilia sana kwa karibu, na mtiririko wa kila kanda ilivyopiga kura na makusudio na dhumuni wale wanachama 19 ambao walikuwa wabunge kwa tiketi hiyo ya Chadema, ambayo pia Chadema walishafukuzwa tokea 2020, hawamo, na Baraza Kuu la Taifa la Chadema limewafuta.
Okay. Sawa.
Good morning. Habari za asubuhi.